Habari ya jioni mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Natumai unaendelea kusherehekea sikukuu yako ya Krismasi pamoja na familia yako kwa njia ambayo ni shwari kabisa. Karibu tena kwenye channel yako ya habari ya Kenya 54 News ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kama unakumbuka vizuri, kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2022 zilikuwa na fujo sana na hata zilimlazimisha kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kukataa zile results za mwisho na kusema ya kwamba kuna ufisadi ama kuna mambo ambayo yalifanyika sio ya kawaida pale Bomas House of Kenya kabla ya zile kura kutangazwa ama mshindi wa mwisho kuweza kutangazwa. Kwa sababu mtazamaji, unajua vizuri pale Bomas House of Kenya kuna vita ambazo ziliweza kutokea ama vurugu kabla ya zile kura ziweze kutangazwa ama mshindi wa mwisho aweze kutangazwa, na ndiposa hapo hapo tuliona kuna wale Cherera 4, Juliana Cherera, Mercy Masit pamoja na wengine wawili ambao walijiondoa kwa ile IEBC commissioners kwa sababu Wafula Chebukati alitaka kutangaza kura ambazo ama alitaka kutangaza results ambazo hazikuwa sahihi hata kabla ya zile results hazijaweza kujumulishwa zote. Yeye Wafula Chebukati alikuwa anataka kutangaza mshindi, na ndio manake unaona kuliweza kushuhudiwa mgawanyiko na Cherera pamoja na wengine watatu wakajiondoa. Na ndio manake kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anasema ya kwamba ni kinyume cha sheria kwa sababu kura haziwezi tangazwa na watu watatu. Uamuzi lazima ufanywe na wale IEBC commissioners wote wakiwa 7. Lakini hii ya mwaka 2022 ilikuwa ni tofauti sana kwa sababu baada ya wale wanne kujiondoa walibaki watatu, Chebukati na wengine wawili, na waliweza kutangaza zile kura za urais. Na ndio manake uliona ya kwamba yule seneta wa Narok County Mheshimiwa Ledama Olekina aliweza kuzua fujo pamoja na wengine viongozi wa Azimio la Umoja, viongozi wa ODM ambao walikuwa pale, waliweza kukatana na yale matokeo ambayo yaliweza kuwasilishwa na Wafula Chebukati na kumtangaza William Samoei Ruto kama mshindi wa zile kura za mwaka wa 2022. Lakini sasa mtazamaji, niko na story siku ya leo nikueleze hawa Cherera 4 baada ya kujiondoa kwenye IEBC walienda wapi? Kwa sababu wote walienda mafichoni. Ni kisa gani ambacho walikifanya kibaya ndiposa waende wakajifiche? Kwanza kabisa mtazamaji, nataka nikurudishe nyuma pale mwaka wa 2018 wakati uchaguzi wa urais ulifanyika hivyo hivyo na kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, unajua alikuwa kwenye kile kinyang'anyiro cha kile kiti cha urais, ambapo pia rais wa wakati ule Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kugombania muhula mwingine wa pili. Na mtazamaji, unakumbuka vizuri kile kisa cha Chris Msando. Na kando na hicho kisa cha Chris Msando, mtazamaji, kumbuka pia vile vile Roselyn Akombe. Kabla ya zile kura za uchaguzi za mwaka 2000 ama zile kura za mwaka 2018 kuweza kutangazwa, Roselyn Akombe tuliona kwamba alijiondoa kwa ile IEBC Commission na akaweza kuenda zake ng'ambo yake kwa sababu alikatana na zile kura ambazo zilikuwa zinataka kuwasilishwa wakati ule. Na mwaka 2022 mambo yalikuwa tofauti kwa sababu watu wanne sasa ndio walikatana na zile results na wakaweza kujiondoa kwa ile IEBC Commission kwa sababu ya mambo ya ufisadi ama kutaka kutangaza kura ambazo sio sahihi, kutaka kutangaza mshindi ambaye hajashinda kwa njia ambayo isiyo ya halali. Na sasa hivi Cherera, Juliana Cherera, Mercy Masit pamoja na wengine wawili walienda mafichoni. Hatujui wako wapi. Hawataki hata kukaribia Kenya kwa sababu wanahofia maisha yao yamo hatarini. Hawajui ni nini ambacho kinaweza kuja kuwatokea iwapo watakuja hapa Kenya, kwa sababu kile ambacho walikuwa wanakipinga, walikuwa wanapinga zile kura ama walikuwa wanapinga William Samoei Ruto asichaguliwe kuwa rais, lakini sasa ndiye rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo wanaogopa kama wakikuja hapa Kenya, William Samoei Ruto anaweza wageukia na kuanza kuwaandama tena.
Na mtazamaji, nataka nikuwekee tu video yake Juliana Cherera akizungumza akikatana na zile kura za mwaka wa 2022 masaa machache tu baada ya kujiondoa kwenye ile IEBC Commission. Alienda akafanya briefing na akasema ni kwa nini wameweza kujiondoa pale kwenye ile commission ambayo ilikuwa inaongozwa na Wafula Chebukati. Hebu msikize vile Cherera aliweza kuzungumza na akasema ya kwamba hizo kura zimetangazwa kinyume na sheria. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video yake Juliana Cherera, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hii video iweze kuwa recommended kwa watu wengi. Mtazamaji wangu, hebu tazama vile ambavyo Juliana Cherera aliweza kuzungumza pale mwaka wa 2022. Narudia tena mtazamaji, hapa Juliana Cherera alizungumza mwaka wa 2022 masaa machache tu ama siku chache tu baada ya kujiondoa kwenye ile IEBC Commission ambayo ilikuwa inaongozwa na Wafula Chebukati.
The percentage of 100, which cast doubt on the accuracy of the source of the figures tallied, and when we demanded that we verify our record, the chairman declined, overruled us, and insisted on declaring and announcing the said results. That, number two, contrary to the Constitution and legislation, the results declared and announced did not indicate the total number of registered voters, the total number of votes cast, or the number of rejected votes, if any. In this regard, the results announced by Mr. Chebukati lacked a critical ingredient, namely the total number of valid votes cast to support the percentages.
Maji, kama vile umeweza kusikia, huyo ni mmoja wa wale IEBC commissioners ambao walikuwa wanasimamia ule uchaguzi wa kura za uchaguzi wa mwaka wa 2022, akizungumza tu baada ya kujiondoa kwenye ile committee ama ile commission ambayo ilikuwa inaongoza ule uchaguzi wa urais za mwaka wa 2012 wa 2022, mtazamaji wangu. Na amesema ya kwamba wao pamoja na wengine waliweza kupinga ule uamuzi wake Wafula Chebukati. Na wakati Wafula Chebukati aliamua kutangaza kura ambazo hazikuwa sahihi, ndio manake waliamua kujiondoa. Na mtazamaji, usahau ya kwamba miezi kadhaa iliyopita kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa yuko ndani ya mazungumzo na serikali ya William Samoei Ruto. Baada ya kuandamana bila mafanikio, sasa aliamua ataingia ndani ya mazungumzo na serikali ya William Samoei Ruto, na mambo ambayo alikuwa anapea kipaumbele ndani ya yale mazungumzo ni kufungua servers, swala la high cost of living, na pia vyama vya kisiasa vipewe nafasi ya kuchagua wale IEBC commissioners ambao watakuwa wanasimamia kura za uchaguzi wa urais, ndiposa kuweze kuwa na usawa na uhaki. Bali sio jukumu lake William Samoei Ruto ama sio jukumu la rais mwenyewe ajichagulie wale IEBC commissioners. Kwa hivyo mtazamaji, ifikapo mwaka wa 2027 kunaweza kuwa na mabadiliko makubwa ndani ya ile IEBC Commission, kwa sababu sasa hivi William Samoei Ruto, mtazamaji, sasa hivi Raila Amolo Odinga anaendelea kusukuma ili IEBC commissioners wakuwe wanachaguliwa na vyama vya kisiasa ama kila chama cha kisiasa kiweze kutoa IEBC commissioner mmoja, ndiposa pale kuweze kuwa na uhaki na usawa, kwa sababu hawa wanne Cherera pamoja na wenzake walienda kujificha huko Amerika, wengine walienda kujificha huko Uingereza kwa sababu wanahofia maisha yao hapa nchini Kenya. Hawajui ni nini ambacho kitaweza kuwatokea, kwa sababu ile serikali ambayo walikuwa wanaipinga ndio ambayo iko kwa mamlaka sasa hivi. Na mtazamaji, hebu acha ingia hapo kwenye comment section uache maoni yako kulingana na jinsi ambavyo hawa Cherera 4 maisha yao yamo hatarini Na jinsi ambavyo wewe mtazamaji unaona kama ni haki kweli kila uchaguzi lazima kuwe na mgawanyiko pale ndani ya ile IEBC commissioner, na ni kutokana na ule mgawanyiko ndio unaona yule ambaye hakuwa mshindi halali anatawazwa kuwa mshindi. Na mtazamaji, nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze tu kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi. Mtazamaji wangu.